Ule mtu alikuwa ni mtu wa leta, anasaidia leta, analipia michango leta, anatumia kazi ya leta, lakini mchango mkubwa sana mairie na sécurité yote ya mairie ya Babembe ndio tuseme dizo, hakuna mtu mwenye répondre tamu. Ina tupatia regret sana.
Tuna manifeste en tant que communauté kuona garçon wetu un motard anauawa na anauawa ku position ya batu wanasema kwamba wanalinda sécurité yetu.
Sisi hatukukutana mutu, lakini tulikuja na kuyaonesha maire de la ville na kumwambia kama tunachoka, tunachoka kabisa, hatutapenda tukue na uawa kila siku.
Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Vijana wa kabila la Kifulero waoneshwa kuwa na hali ya hasira kutokana na kifo cha ndugu yao Kasongo ambaye alikuwa ni mwendesha bodaboda, anatumika kutoa watu hapa Baraka kuwapandisha Bibokoboko, na kipindi alifika Bibokoboko alianza kurudi moja kwa moja hapa jijini Baraka, akakutana na kitu ambacho sio cha kuhadisia, na ndio kwa maana ukiangalia mpaka sasa hivi hapa kumejaa watu na tuko live kabisa kwenye ofisi ya meya wa jiji Baraka.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina naitwa Rashid Lusambo Brino. Tupate nafasi ya kuongea na mzee kuhusu sakata ambayo ilitokea jana kwa mkia leo. Inakuweje mzee? Tunaona waendesha pikipiki wako wengi na isitoshe hapa tuko karibu ya bureau office kubwa ya meya wa jiji.
Shaba yetu ya kumanifeste mujiji la Baraka, mimi ni porte-parole wa mutualité Buguma Bafuliru muvile ya Baraka. Tuna manifeste en tant que communauté kuona garçon wetu un motard anauawa na anauawa ku position ya batu wanasema kwamba wanalinda sécurité yetu. Ndio tulienda kutana cadavre iko, mtu alipigwa masase, mtu walimupiga mipanga, banafunga na makamba na moto yake bakapeleka. Tuko tunaambiliwa kwamba batatia mabarrière pour que batu protéger. Chose étonnante, tunaenda kutana sasa bale banasemble kusema kwamba batatuprotéger, njo benye biko tumalizia maisha.
Bilifanyika wapi? Mtani alikuwa anatoka wapi?
Bilifanya alikuwa anatoka Bibokoboko anapeleka Manjanja. Ilikuwa ni siku ya ine vers 17h. Alors ile moto ikashinda pale vendredi, batu yuko naiona pale ku position ya CNPSC. Alafu wakati tuli tuinforme ke kule kuko mtu aliuawa, njo tulienda kwenda kufika tuenda kutana ile position yote inakimbia na moto balishaipeleka. Njo ikapenda sasa communauté Bafuliru inaishi mujiji la Baraka, tufike humu tuoneshe maire de la ville, tous les services de sécurité, tunaomba sécurité ku communauté Bafuliru mu ville ya Baraka. Voilà pourquoi leo tunafika hapa kuya kuonesha mécontentement yetu. Kila siku Mfuliru kuna wawa, kila siku kipita hii semaine Mfuliru na wawa, ila hatuwezi kwenda vile. Njo raison natuba tunakuwa ku manifester.
Asante, labda ulikuwa na lingine la kuongezea.
Ndio.
Kwa majina designer, kwa majina
Mimi naitwa Le Bon Fils Mirebo Alexis, ni president wa jeunesse hapa mvile ya Baraka.
ndio.
Nataka kuongezea kwa maneno ambayo mkubwa anatoka kutema pepe wa Bafuliru wa mvile ya Baraka. Kwa kweli tunachoka. Tunachoka na hii mauaji.
Ndio.
Depuis siku ya ine mtu wetu anauawa pale ku universite na tena ni ku position ya CNPSC. Kwa hiyo tunashangala kama mtu anaweza uliwa tu hivi hivi tu pembeni ya security.
Kijana alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa montari. Yeye alipanda kwenda kule, mkurudia ndo wakamtegea pale directement wakamumalizia maisha.
Nyie mlikuja kupata habari ya kifo chake baada ya siku ngapi?
Si maana siku ya ine jana alishinda na kufa mpaka hivi jana magharibi ndo tulisikia sasa habari yake kama haiko.
Baada ya kufika hapa kwenye ofisi kubwa ya meya, ni maamuzi gani? Nini waliwajibu kitu gani?
Sisi hatukukutana mtu, lakini tulikuja na kuyaonesha maire de la ville na kumwambia kama tunachoka. Tunachoka kabisa, hatutapenda tukue na uawa kila siku.
Kwa hiyo safari kutoka hapa kwenda huko ndio tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Tunajielekeza wapi?
Hivi tunaenda kwake. Tunaenda kwake, lakini tungelikuta maire de la ville hapa, labda tungemwambia neno kisha tunaenda zika mwili ya marehemu.
Kwake ni wapi?
Kwake ni pale Kibonjo watatu.
Pale kwake kwa marehemu. Na maziko ni leo.
Maziko sio kama itaweza kuwa leo, itakuwa leo.
Labda kuna mwingine anaendelea kupendekeza, karibu.
Kwa majina mimi naitwa ni Bitakwira Fabrice. Mshangao tunayo ni sana sisi Wafulero, tuli annoncer message ku service sécurité zetu, mairie, police, banani, hakuna mwenye répondre message yetu kama sie Wafulero. Si ya ile neno tupatia huzuni sana, tunalia sana vraiment, tuyui kama si mu territoire ya Fizi hatuna mafaa na ma serikali zinatia tribalisme. Alors ule mtu alikuwa ni mtu wa leta, anasaidia leta, analipia michango leta, anatumia kazi ya leta, lakini mchango mkubwa sana mairie na sécurité yote ya mairie ya Babembe ndio tuseme dizo, hakuna mtu mwenye répondre tamu. Ina tupatia regret sana sisi Wafulero mu territoire ya Fizi.
Mnahisi tatizo ni nini?
Guzu Tatizo hatui tatizo kama ni tribalism kama ni nini. Sisi Wafulero tunajirévolter, tunalia hii kitendo ambao Wabembe wamefanya soit de dizo plan de sécurité ilifanya inatushangaza sana, tujui tufanye nini. Kwa hiyo tunaomba ngazi zingine zijue ile habari kama tulipana message ku sécurité zote za serikali, hakuna watu wenyewe répondre. Tuna regretter. Merci.
Sawa, labda mzee ulisema kuna mwingine na neno. Karibu hapa mzee, sogea. Labda jina la marehemu alikuwa anaitwa nani ambaye ametuacha? Sema tu nitakusikia
Jina la marehemu alikuwa anaita Kasongo
Kasongo nani?
Kasongo na Shimbi.
na Shimbi. Kwa majina anaitwa Charles Ruhangaza. Nakuja hapa ili nilete habari kwa vyombo vya usalama kuhusu Mfuliru. Sisi katika teritwari ya Fizi tunatatizwa sana. Hii inakuwa tuseme mwa njia ya Bibogobogo ni turu ya pili. Turu ya kwanza baliua, balilunguza gari ya mamba bakuwa na watoto yake ine. Hii turu ya pili banaua Kasongo, hana tatizo yoyote, banamuuia kukaya CNPSC. Njo kwenye tunakuta maiti iko anapigwa masasi tatu. Sasa sisi tunataka kusema hivi, tunachoka. Tunachoka, hatuko nyama, tutakuwa tunauliwa kila siku. Ni lazima tunaomba vyombo vya usalama vya sheria vichungie usalama, tukuwe na security mzuri katika teritwari ya Fizi.
Yule ambaye alifariki mara ya kwanza ulisema alikuwa ni nani?
Turu ya kwanza balilunguza gari ya mamba na batoto yake ine, na balikuwa shoferi na batoto yake bawili kule mwa hiyo njia hapo hapo mwa hiyo fasi moja.
Ya mamba yeye.
Hii turu ya pili banawia yako huyu Kasongo na Shimbi. Sasa tunaona saa vile ni kutuonea, saa vile ni kutuua sawa vile nyama. Tunachoka.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.